Bwana Yesu apewe sifa sana. Nakukaribisha katika programu zetu hizi za Marriage Mentorship. Na leo wakati nasoma kitabu cha Danieli, kuna vitu vingi sana ambavyo nasukumwa niweze kuvizungumza, vitu ambavyo ndani ya moyo wangu vimejaa na kuhakikisha kwamba natamani hata wewe niweze kushirikisha mambo haya. Na ningetamani uweze kuelewa wakati unapokuwa umeshindwa kuelewa jambo au kuna kitu ambacho kwenye mahusiano yako na mwenzako kimekaa vibaya na hakuna anayeweza kukielewa, unaweza ukafanya nini? Kumbuka kwamba wewe sio mtu wa kwanza kupitia changamoto ya namna hiyo. Mtu kama Mfalme Belshaza, baada ya kuwa amemkosea Mungu akaamua kuvichukua vile vyombo ambavyo vilikuwa vimewekwa wakfu kipindi cha utawala wa baba yake akavipeleka Yerusalemu. Yeye wakati alipoamua kufanya sherehe, aliamua kuvichukua vyombo hivyo ili aweze kuvifanyia sherehe. Na unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu wakati mwingine Belshaza alipokuwa ana watu, kuna furaha, anaona watu ni wengi. Kwa hiyo aliamua kuchukua maamuzi ambayo mwisho wa siku yaliweza kumgharimu. Na mwisho wa siku akajikuta kwamba anaingia kwenye shida. Sasa naomba tu niende moja kwa moja, kipi ambacho mwisho wa siku kilimgharimu Belshaza baada ya kuwa ile sherehe imeisha, wamekula, wamekunywa. Sasa aliporudi kulala, aliporudi ikulu, aliona mkono unaandika maneno fulani. Aliona mkono unaandika maneno fulani kwenye ukuta. Maandiko yanasema kwamba pale kwenye ukuta palikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa ni wazi na inaonekana, na maandishi yale yakaandikwa pale ukutani kwa kutumia mkono wa mtu. Kwa jambo lile likawa ni gumu kwake, jambo lile likautesa moyo wake, jambo lile likamfanya sasa aone maumivu makali sana. Na ndio maana kwenye ile Danieli 5 fungu lile la 6 anasema, basi mfalme akabadilika rangi na fikra zake zikamfadhaisha, viungo vyake vikalegea na magoti yakaanza kutetemeka. Sasa ni vitu ambavyo vilimpata alipokuwa yuko kwenye changamoto, na wewe yawezekana uko kwenye changamoto au unapokuwa umeingia kwenye changamoto za kimahusiano, wakati mwingine rangi yako inabadilika. Kwa nini rangi yako inabadilika? Kuna vitu ambavyo vinaendelea na wakati mwingine unakuta kwamba ulikuwa una uwezo wa kupaka mafuta, lakini kwa kuwa kuna changamoto unayo huwezi kupaka mafuta. Ulikuwa unasuka, sio kama fedha zipo, lakini ghafla unashindwa kusuka. Ulikuwa unavaa nguo nzuri, lakini ghafla una moyo wa kuvaa nguo nzuri unaisha. Si kwamba nguo hazipo, nguo zipo, ulikuwa unajilemba, lakini ghafla kule kujilemba tena hauwezi kujilemba, na mwili wako tena mwisho wa siku unabadilika rangi, unakuwa haueleweki, na unakutana na watu wanakuuliza, mwenzangu, unapitia kwenye changamoto gani, au ni kitu gani ambacho kinautesa moyo wako au kinakutesa? Ni kwa sababu rangi imebadilika. Wakati wa mfalme Belshaza, baada ya kuingia kwenye changamoto hiyo, maandiko yanasema kwamba rangi yake ikabadilika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilimtesa sana ndani ya moyo wake. Lakini jambo la pili ambalo alikutana nalo, fikra zake zikamfadhaisha. Maandiko yanasema kwamba akapata fedheha katika fikra zake kwenye fungu lile la 6. Kwa hiyo kumbe katika changamoto wakati mwingine unaweza kuta kwamba fikra zako zinafedheheka. Sasa kama fikra zinafedheheka, na ukumbuke kwamba katika fikra ndipo unaweza ukatoa mawazo mazuri, unaweza kutafuta solution ya kitu ambacho kinakusumbua, na mwisho wa siku sasa, kwa kuwa fikra zako sasa zimefadhaika, huwezi kutafuta solution kwa wakati mzuri, na wakati mwingine unajikuta kwamba kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye ufahamu wako. Jambo la kwanza kabisa, unajikuta hujishughulishi na kutafuta jawabu la tatizo hilo, lakini pia unaanza kujenga lawama ndani yako, au unaanza kumlaumu mtu yule ambaye amekusababisha jambo hilo liweze kutokea. Au wakati mwingine unapomshirikisha mtu fulani akashindwa kukusaidia, ghafla unaanza kumlaumu, na lawama hizo mara nyingi zinaenda kwa mwenzi wako. Unaanza kumlaumu, unaanza kuona kwamba huyu sio sehemu yangu sahihi, unaanza kuona kwamba huyu Hakuwa sehemu ya ndoto yangu katika maisha. Kumbe ni kwa sababu tu fikra zako zimefedheheshwa, ni kwa kuwa fikra zako zimechanganyikiwa. Lakini ghafla ulikuwa sio mtu wa hasira, lakini unaanza kuwa na hasira. Ulikuwa sio mwepesi wa kutoa maneno, lakini ghafla unaanza kutoa maneno machafu. Watu wanaokaa ndani mwako, watoto, kuna ndugu au kuna mtu wa kazi yuko nyumbani mwako, unaanza kumtolea maneno machafu, unaanza kuzungumza maneno ambayo hayafai. Ni kwa sababu fikra zako zimefedheheshwa. Lakini pia wakati mwingine unapata wepesi wa kutaka kulikimbia tatizo. Wakati mwingine hata mpenzi wako akikupigia simu, akikuandikia meseji, hauwezi ukajibu kwa sababu fikra zako tayari zimeanza kufedheheshwa. Lakini kuna jambo lingine la tatu ambalo huyu mfalme lilimgharimu sana, akakaa nalo. Maandiko yanasema kwamba viungo vyake vikalegea. Kwa nini viungo vyake vikalegea? Kumbuka kwamba viungo vinapata nguvu baada ya kupata chakula, baada ya mtu kuwa amekula mlo ambao ni mzuri, ndipo anaanza kupata nguvu. Lakini kwa kuwa sasa mfalme huyu inaonekana kwamba hata hamu ya chakula ilikuwa haipo, kwa hiyo hakuweza kupata chakula, kwa hiyo viungo vyake akajikuta vyote vinalegea. Kwa hiyo akilala havilaliki, akikaa havikaliki, ukiwaza hiki hakiwaziki, ukila hiki hakiliki, ukiamua kutembea havitembeleki. Ni kwa sababu ya changamoto ambayo alikuwa nayo. Na wakati mwingine unaweza kukuta hata wewe mambo haya yanakutokea, unakosa hamu ya kula. Wakati mwingine mwenzi wako anaweza katamani mle chakula wote, lakini kwa kuwa umemkasirikia, kwa kuwa uko kwenye changamoto, hutaki kula na mwenzi wako, hutaki kabisa kukaa mezani na kuanza kula. Unakula tu ili mradi tumekula, lakini hamu ya chakula haipo. Haya yote yanatokana na jinsi ambavyo mtu anapokuwa yuko kwenye changamoto. Lakini pia sasa kuna vitu ambavyo ni vya msingi sana ambavyo pia viliweza kumsaidia huyu mfalme, na mimi natamani jambo hili liweze kukusaidia sana, kwamba wakati unapokuwa hujui unafanya nini, wakati unapokuwa kwenye changamoto kubwa, kuna mtu kama Daniel. Mama mmoja akaja akamwambia mfalme, sikiliza, kama nimepata kibali machoni pako, kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Daniel. Na naomba nisome fungu hilo, lile fungu sura ya 5, lile fungu la 10. Maandiko yanasema hivi, nianzie fungu la 11, anasema katika ufalme wako yupo mtu ambaye roho ya miungu mitakatifu imo ndani yake. Wakati wa utawala wa baba yako, mtu huyu alidhihirika kuwa mwenye ujuzi, ufahamu na hekima kama ya miungu. Baba yako Mfalme Nebukadreza alimfanya kuwa mkuu wa waaguzi, wa wachawi, wa Wakaldayo, wenye hekima na wanajimu. 12. Kwa sababu ana roho njema, maarifa, ujuzi wa kufasiri ndoto, kufumbua mafumbo na kutatua matatizo. Jina la mtu huyo ni Daniel, ambaye baba yako alimwita Belshaza. Basi na aitwe, naye atakueleza maana ya maandishi hayo. Ashukuriwe huyu mama baada ya kumfuata yule mfalme, kwa sababu alihangaika huku na kule, lakini hakupata msaada, hakupata majibu ya yale maandishi, nini maana yake. Kwa hiyo hakuwa na utulivu ndani ya moyo wake, mwili wake haukupata utulivu kabisa kabisa. Lakini alipoambiwa kuhusiana na Daniel, alichukua hatua ya madhubuti kuhakikisha kwamba anamwita Daniel, anamweleza na kumwonyesha yale maandishi. Na maandiko yanasema kwamba Daniel baada ya kuyaona yale maandishi akampa fasiri ya yale maandishi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wakati mwingine kwenye changamoto ulio nayo unahitaji Mungu akuletee mtu ambaye anaweza akakutoa hapo ulipo. Anaweza akazungumza na wewe akafungua ufahamu wako, anaweza akakaa na wewe akazungumza na wewe, mwisho wa siku kaelewa ni kwa nini changamoto hii inakupata, au kaelewa nini cha kufanya katika changamoto hiyo ambayo unayo. Lakini kama hutapata suluhu ya changamoto ulionayo, mwisho wa siku unajikuta kwamba unakaa kwenye mahusiano, lakini mahusiano hayo unayaona ni mabaya, unaona hupati mpenyo, hufurahii, kwa sababu hujapata mwafaka wa changamoto ambayo inakusumbua. Mungu wa mbinguni akusaidie sana kuhakikisha kwamba unapata mtu sahihi wa kukusaidia wewe uweze kutoka katika changamoto hiyo. Nina imani kubwa kwamba Bwana atakuletea mtu sahihi wa kuhakikisha kwamba unapata kila ambacho Unakitamani ukipata. Amen.